Nilivyojitambulisha mimi majina yangu ninaitwa Angela, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mratibu wa jukwaa la wanawake kwa wilaya yetu ya Nanyumbu. Tunapozungumzia habari ya jukwaa, jukwaa ni nini? Maana tumekuwa tukielezana watu wa jukwaa, wakina mama wa jukwaa, viongozi wa jukwaa, lakini hatujapitishana kwa undani kujua jukwaa ni nini, si ndivyo? Ndio. Tunaposema jukwaa, jukwaa ni ile mkusanyiko. Ni pale tunapokusanyika, ni kile kitu kinachotuweka pamoja, si ndio? Ndio. Pale tunapokusanyika tukakaa pamoja, tukajenga mambo yetu, tukayaweka vizuri, tukaweka mikakati yetu ili tuweze kuinuka kiuchumi pamoja na kijamii na katika sekta nyingine. Kwa hiyo lilipofikiriwa kuanzishwa jukwaa la wanawake, tulifikiria kuwakutanisha wakina mama. Kama ambavyo ametangulia kusema afisa maendeleo ya jamii wa wilaya kwamba jukwaa linaanzia ngazi ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya nini? Ya kijiji. Kwa hiyo kule kijijini tuna jukwaa letu ambalo tunachagua viongozi wanakuja katika ngazi ya kata, ambao katika ngazi ya kata wanachagua viongozi wanakuja ngazi ya wilaya, ambao ndio sisi hapa tumekuja kama wawakilishi, kwa sababu kiuhalisia tukisema tuwaite wakina mama wote tuje hapa pasingeweza kutosha. Ukweli uongo? Kwa hiyo tumefika hapa, hili ni jukwaa la wilaya, lakini hapa pia tumeshachaguana. Kuna ambao wataenda kutuwakilisha wapi? Kwenye ngazi ya mkoa. Tutakapotoka katika ngazi ya mkoa tutaenda katika ngazi ya nini? Ya taifa. Kwa nini sasa tukaweka jukwaa? Na kwa nini ni jukwaa la mwanamke, si ndivyo? Tunavyojua kabisa katika maisha yetu, lakini tukizingatia malengo ya milenia, yale malengo 17, imeonekana kwamba kumwezesha mwanamke kiuchumi na kusaidia yeye kuweza kufikia haki za kiusawa zinaweza zikasaidia kuinua maendeleo yetu na kufikia ule uchumi ambao tunautarajia. Sasa basi tukimwangalia mwanamke kwa maisha ya Kiafrika, mwanamke ni mtu ambaye alikuwa amesahaulika, lakini ambaye yuko chini kwenye maamuzi, sehemu nyingi yashirikishwi, kwenye vikao vya familia yeye anakuwa bado yuko nyuma. Tunapokuja katika elimu, tukiangalia waliosoma na wanaofaulu, unakuta wanaume bado wanafanya nini? Wanatuzidi. Tunapokuja kwenye mgawanyo wa mali, unakuta baba kama ana mali nyingi anathamini sana watoto wa kiume kuliko wa nini? Wa kike. Wa kiume.
Oh. Akina mama jeshi kubwa dogo. Asante sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nikushukuru kwa kutukubalia kuungana pamoja na sisi asubuhi ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa jukwaa letu la wanawake wilaya yetu ya Nanyumbu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama alivyosema mratibu wa jukwaa, wanawake tunaamini ni jeshi kubwa, na maana ya jukwaa kwa namna nyingine naweza nikasema ni kama kijiwe cha kuwakutanisha wanawake ili wajadili masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Tunaposema kujadili masuala ya kijamii, wanawake hawa 98% naweza nikasema ndio walezi wa familia zetu. Akina baba tupo tunalea, lakini tunalealea kidogo kidogo. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, na kama maandiko matakatifu yanavyosema, hasa kwa Wakristo tunaamini, inasemekana kabisa, inasemwa hivyo kwamba mtoto yule hodari ni mali ya baba, lakini mwana mpumbavu ni mali ya nani? Ya mama. Hata hayo ni maandiko matakatifu, yani Biblia inasema hivi, ikiamini ya kwamba mlezi ni nani? Mama. Kwa hiyo ukimlea mtoto vizuri, baba atajisifia kwamba nina nini? Nina watoto. Lakini ukilea watoto vibaya, au watoto ni wa nani? Au watoto unaachiwa wewe.
Mkuu wa wilaya, afisa maendeleo ya jamii, akina mama, mtumishi wa benki, afisa maendeleo pale. Kwanza naomba nitumie nafasi hii nijitambulishe, lakini kabla ya kujitambulisha nije na ile kauli mbiu yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kina mama safi. Safi. Haya, kwa majina mimi naitwa Juma Saidi Kanyinda ambaye ni katibu tawala. Kwa wengi ambao labda hujui nafasi, ni nafasi alikuwa Bwana Palango, kwa sasa ndo niko mimi. Awali ya yote na mimi labda nilikuwa nataka nizungumze tu kidogo kuhusiana na huu uzinduzi wa jukwaa la wanawake la wilaya. Kimsingi hii ni platform ama ni jukwaa ambalo Linalenga kumwezesha mwanamke kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine kiuchumi, kielimu na upande wa kuwa na maamuzi. Kwa maana kwamba serikali kama serikali imeona ni namna gani kwamba ni muhimu iweze kuwa na mikakati bora kwa ajili ya kumsaidia mwanamke kama wenzangu waliotangulia kuzungumza kwamba unapomsaidia mwanamke unakuwa umeisaidia sehemu kubwa sana ya jamii. Kwa hiyo serikali imeona umuhimu, ndio maana ikaamua kuja na huu mfumo, kwa maana kwamba nyinyi mkishawezeshwa kiuchumi, basi angalau kidogo na nyinyi katika jamii mtaweza kuwa na tunaweza kusema kuwa na heshima.
Tawala wa wilaya yetu ya Nanyumbu, mkurugenzi wetu wa halmashauri, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, waratibu, benka na viongozi wote mliopo hapa. Awali ya yote niwakaribishe sana Nanyumbu. Nashukuru. Nashukuru na wiki la tatu sasa Nanyumbu, kwa nimekuwa mwenyeji sasa. Asante sana. Awali ya yote mimi niwashukuru mno kwa kunipa nafasi hii ili niweze niungana nanyi kufungua hili jukwaa la wanawake siku ya leo. Kwangu ni heshima, lakini kama msimamizi wa wilaya, shughuli zote za maendeleo ni deni kuhakikisha kwamba haya yote mnayoazimia kama serikali inafuatilia kwa karibu kuona mnasonga mbele. Wajibu wa serikali ni kuandaa mazingira ambayo watu wote njia yote halali wanataka kupita basi wanafanikiwa. Kwa hiyo akina mama, kazi mlioifanya hii si ndogo, ni kubwa, ni ya ukombozi. Mmeanza vita vya ukombozi sasa. Tulikuwa na vita vya Frelimo, ukombozi wa Msumbiji. Sasa ni vita vya kiuchumi kwa kina mama. Zungumza juu wajibu na umuhimu wa kina mama katika malezi, katika familia na katika taifa. Ni kweli ukifanya utafiti, nchi nyingi duniani zilizopiga hatua ziliwekeza kwa kina mama, kwa sababu malezi ya familia yanabebwa na kina mama. Majukumu mengi na hasa kwa nchi zetu za Kiafrika yanabebwa na kina mama, na ndio maana mnaweza kwenda shambani, baba mama wakaenda shambani wakalima wote kwa pamoja, wakati wanarudi baba anaongoza nyumbani, amebeba jembe, mama anapita kuokota kuni, kuokota kata mboga, kuokota mboga ili akafika. Na akifika nyumbani, mama baba anataka maji, baba anataka chakula, lakini wote walikuwa wapi? Shambani. Kwa hiyo ninyi akina mama mna jukumu kubwa, na ndio maana anasema familia yote ukiona imepiga hatua ya kimaendeleo, mama amechangia. Lakini ukiona familia imerudi nyuma, mama hashiriki, ameingia kwenye vita na mumewe. Sijajua makuwa ninyi. Sisi kwetu mwanaume anaruhusiwa kuoa wanawake pamoja wengi, pamoja kwamba kibibilia haipo au kidini haipo, ila kimila haijaruhusiwa. Ninyi mwanamke anaruhusiwa kuoa wanaume? Haruhusiwi. Kwa maana
Kitabu kipo tayari. Kwa hiyo tutakuomba kiongozi wetu kwa heshima na taadhima, utapokea mkasi huu kutoka kwa viongozi wa jukwaa wa ngazi ya halmashauri na utakata utepe ili tuweze kuzindua mwongozo wetu kwa ajili ya uendeshaji na usimamizi wa majukwaa kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya halmashauri.
sogea hapa au ni hapa?
Viongozi na waambie viongozi wasogee. Viongozi sogea. Ah, mnazuia.
Wakati
Naendelea kufungua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sambamba na mwongozo huu, lakini kila kata tumeandaa nakala ambayo viongozi watarudi kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo viongozi hiyo tutawakabidhi kila kata.
Kwa kutufungulia jukwaa yetu. Ulikuwa na kazi nyingi huko, lakini umeacha mambo mengine, umekuja kushiriki na sisi, tunakushukuru sana. Na kwa mafundisho ambayo umetupa na maelekezo ambayo umetupatia, tunakushukuru na tumeyaelewa na tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa kila aliyofika hapa, sidhani kama kuna mtu atatoka hajapokea kitu. Kuna kitu tumeongezeka katika vichwa vyetu, itaenda kutusaidia sana. Tunashukuru sana, na pale ambapo tutahitaji ushauri, tutahitaji msaada, tunaomba usituchoke, utupokee. Sisi kama viongozi tunaweza tukaambiwa mkoani, viongozi wa mkoa kwamba tuzunguke kwa kila kata. Tunaomba halmashauri pamoja na mkoa wilaya, pale ambapo tutaambiwa tembeleeni watu wenu, mtupe ushirikiano wa kuwafikia wahusika. Sina mengi zaidi ya kusema asante, tunashukuru sana.